Misingi ya Ushia kwa ujumla ni kwamba Ali anaonekana kama vile mtu hakubaliani na Abu Bakar kabisa. Ndio misingi inavyojengwa ya kwamba Ali alikuwa na uadui mkubwa sana na Abu Bakar, lakini haikuwa hivyo. Vitabu vya tarehe vinaongea hivyo kwamba Ali alikuwa karibu sana na Abu Bakar. Ama zipo riwaya dhaifu za uongo, za uzushi, za kuwazushia maswahaba, hizo ziko nyingi. Lakini wakati wa Umar radhiallahu anhu, Ali alikuwa ni mtu mshauri mkubwa wa Umar radhiallahu anhu. Tena kabisa, ili uone ushahidi kwamba Ali alikuwa karibu vipi na Umar radhiallahu anhu katika maisha yao ya kuishi, Ali alimuozesha Umar binti yake anaitwa Ummu Kulthum. Ali bin Abi Talib alikuwa na mtoto amemzaa kwa mke wake Fatima binti Rasulillah, anaitwa Ummu Kulthum. Huyu Ali alimuozesha Umar, na haikutosheleza hapo, lakini Ali katika watoto wake aliowazaa yeye, yuko mtoto akamwita Umar. Yuko mtoto katika watoto wake alimpa jina la Umar, na mwingine akamwita Abubakar, na mwingine akamwita Uthman. Hivi jamani, mpaka hapo wewe hutia akili kwamba hivi inawezekana vipi kwanza mtu umuozeshe mtu adui yako, kama inavyosema na hawa mashia kwamba siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposhika utawala Abu Bakar radhiallahu anhu, alitumwa Omar aende akafanye fujo kwenye nyumba ya Ali. Akafika kule akavunja mlango, akampiga pushi Bibi Fatima Az-Zahra, na alikuwa mjamzito, akaanguka kule na mimba ikatoka. Kisha akachukua moto akaichoma nyumba ya Ali ikaungua. Hawa mashia watu lionao humu ndo wanasema maneno haya.
Haujachukua muda, Abu Bakar anatoa command ya government, nenda mlazimishe Ali, mwambie Fatima awatoe watu wote waliokuwa nyumbani kwake waje watoe baya hapa, wa ila waue. Amri inatoka kwa nani? Kwa Abu Bakar, atakayepitisha ni Umar. Amri hiyo inakuja, Umar anakamata mwenje la moto, anawaambia ima mtoke ndani ya nyumba au nyumba ninaitia moto. Anaambiwa ni Fatima, anaambiwa lakini ndani ya nyumba yuko Fatima. Anasema hata kama yumo binti ya Mtume nitamchoma moto, nitachoma moto, hata kama yumo binti ya Mtume nitachoma moto. Akafanya mashambulizi ndani ya mlango wa Fatima, mlango ukasukumwa hule, ukampiga Fatima kwenye tumbo lake, ikawa ni sababu ya ujauzito wake wa mtoto wa kiume watatu aliyekuwa aitwa Muhsin akaporomoka. Bi abi wa ummi, akachukuliwa Ali kama teka, wamemfunga kamba, anaburuzwa, anapelekwa mbele za kikao cha Abu Bakar. Alipofika anaambiwa na Umar, toa bai'a wa illa adribu unuqak, toa bai'a ukubaliane na utawala wa Abu Bakar au nakata shingo yako. Ali anamwambia Umar, kama sikutoa bai'a utafanyaje? Asema tutakata shingo yako. Ali anamwambia lakini mtakuwa mnamuua ndugu yake Mtume na Abdullah, mimi ni ndugu yake Mtume na ni mja wa Mungu. Umar anamwambia kuhusiana na ndugu yake Mtume, wewe sio ndugu yako Mtume, Mtume sio ndugu yako. Mtume sio ndugu yako. Leo yanapingwa yote ya undugu wa Mtume kwa Ali, undugu wa Ali kwa Mtume. Ndiyo tutakuwa tumemuua mja wa Mungu, hakuna mushkili kwa mja wa Mungu.
Walipoona habari ni kali, haziwezekani, Abubakar sasa basi mimi simlazimishi. Ali akatoka akaenda kwenye kaburi la Mtume. Ali akawa anamsemesha Mtume, anamwambia yabna innal qauma stadafuni wakadu yaktulunani, jamaa hawa istadafuni, wamenifanya dhaifu, wamenidhalilisha na wamekurubia, wamefikia mahala waniue. Fatimatu Zahra akawa anagaragara kwenye kaburi la Mtume, anamwambia ya Rasulullah, madha laqina ba'daka bibni Abi Quhafa, bibni al-Khattab wa ibn Abi Quhafa, imekuwaje baada ya wewe kuondoka tu siku mbili mambo yamebadilika? Haya ndiyo yanayotukumba kwa kupitia Umar na kupitia Abu Bakar. Wanarudi nyumbani, wanajitenga, wanakadiriwa chakula kupewa, fadaki inaondoka, wanabakia nyumba ya Mtume hawana.
Kujengesha fikra kwamba Ali na Umar walikuwa ni maadui wakubwa kabisa. Sasa hebu tujiulize, adui yako wamuozesha? Adui yako wamwita jina? Watoto wako ukizaa wamwita jina lake? Kuna watu hapa hata baba zao hawajawaita mpaka leo, baba zao wazazi. Kisa nini? Baba yake hakumlea vizuri, baba yake hakumsomesha, baba yake mchawi, baba yake mwanga, baba yake hasidi. Aona hata tabu kumwita babake jina, aita sijui Alfauzani, sijui Bin Taimia, sijui nani Albani, lakini baba yake ashindwa kumwita mtoto wake. Kwa hiyo hii haiji bure bure, ni kuonyesha mapenzi gani ya Ali alikuwa nayo kwa Umar radhiallahu anhu. Lakini alipokufa Umar, Ali radhiallahu anhu alisikitika sana na akasema maneno makubwa sana. Akasema kwamba inna mauta Umar thulmatun fil islami la turtaqu ila yaumi alqiyama, hakika kifo cha Umar ni pengo kubwa sana. Kifo cha Umar ni pengo kubwa sana, haitozibika mpaka siku ya Kiyama. Kuondoka kwa Umar kumeondoka mtu, kumeondoka mwanamume. Haya ni maneno aliyokuwa akiyasema Ali radhiallahu anhu. Kwa hiyo tunasema hivyo kwa maana kwamba tuone sasa hao wanaodai kwamba wao ni kiongozi wao ni Ali, Mbona Ali yuko hivi sasa? Mbona yeye hayuko na mrengo huo ambao wao wanaenda nao? Sasa tukirudi nyuma tukilinganisha sasa na hawa mashia wanavodai na wanavosema kwamba Ali ni wetu wao, yani wanasema Ali ni wao. Sasa tunauliza, Ali wako wangapi? Ali ni wawili au ni mmoja? Hivi Ali akubali vipi kuwa chini ya tawala zote hizi akiwa mnyenyekevu kama yeye anaonewa? Hili ni jibu nafikiri mtakuwa mmelipata kwamba Ali na huu Shia wako mbali mbali. Ali na haya wanaodai hawa watu wako mbali mbali, ila wanatumia jina la Ali au Ahlul Bait ili watu hawakubali, kwa sababu wakitumia neno hili wataonekana kwamba wao wanamnusuru Ahlul Bait ya Mtume. Kwa hiyo lengo kubwa ni kupitia kwa Ahlul Bait, lakini ni kuufisidi Uislamu kwa ndani. Lengo kubwa ni hilo. Kwa hiyo kama unataka kumjua Ali, ndugu zangu, Ali si mshia. Ali hana harufu ya ushia huu tulionao katika miji yetu hii, bali yuko kinyume mara milioni, na anawatukuza maswahaba, anawatukuza wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameishi nao kwa wema. Na dalili kubwa ni kwamba watoto wake hawa kina Abu Bakar, kina Uthman na kina Umar, hawa watoto wake alikuwa nao, walikuja kufa katika vita na Hussein. Hussein alipoenda kuuliwa Karbala, hata mashia wenyewe wanathibitisha katika watu waliouliwa katika siku ile yupo Abu Bakar, yupo Umar na yupo na Uthman, wapo wale watu. Sasa kiweje kizazi hiki kibebe majina ya watu waovu wao?
Tuijue dini yetu, tuijue historia yetu, tuwajue wakubwa katika dini yetu walikuwa wakoje na wameishi vipi mpaka sasa hivi. Maneno ya propaganda kwamba Mashia wao wanautetea Ahlbeiti au wao wanampenda Ali, basi kama kweli wanampenda Ali basi na wayapende yale aliyokuwa akiyapenda Ali radhiallahu anhu. Sisi tunasema maswahaba ni watu wetu watukufu, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Lakad radhiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah amewaridhia wale waumini waliokuwa chini ya mti siku ile, siku ya sulhu Hudaybiyah, walikuwa zaidi ya 1500 maswahaba, akiwepo Abubakar, akiwepo Umar na wengine walikuwepo wote hawa. Na Uthman ndio sababu ya sulhu Hudaybiyah, yeye ndio alitangazwa kwamba ameuliwa na Makuraishi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anafanya bai'a, watu wakamuunga mkono kwenda kumkomboa Uthman. Mwisho akachukua mkono wake akasema, wa hadhihi li Uthman, huu ndio mkono wa Uthman, yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, Ali si mshia, Ali ni Muislamu, ni swahaba, ni katika miongoni makhulafa rashidina anayefuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah atupe hidayah, atuongoze katika haki, atupe imani, atuepushe na fitna, atuepushe na propaganda hizi zinazoenea, kwa sababu sasa hivi hizi propaganda zinaanza kuingizwa mahali pagumu kidogo, baada ya kuambiwa fitna hii inayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kuwaradi mashia imeanzishwa na mawahabi, na mawahabi ni magaidi, mawahabi ndio wale wa Kibiti, mawahabi ndio wamefanya fujo sijui wapi na wapi na wapi. Hii yote hii kuna kitu kinatafutwa hapa, lakini hapa atafuti wahabi, anatafutwa ni Muislamu. Ndugu zangu, wewe kama unaamini Abubakar ni kiongozi wako, wewe kama unamwamini Umar ni kiongozi wako, wewe kama unamwamini Uthmani ni kiongozi wako, wewe kama unamwamini Ali ni kiongozi wako, wewe ndio wahabi, wewe ndio gaidi kwa maana yao. Kwa hiyo ukimtetea Abubakar wewe ni gaidi. Lakini hatutaki kusema mengi. Sasa wewe wasema hawa ndio mawahabi waliopindua nchi mpaka leo watu wanaishi kwa hofu kubwa. Ni nani katika nchi ya Yemen? Nigeria imetoa waraka rasmi wa serikali kupiga vita ushia ndani ya Nigeria baada ya kujijenga mashia kujifanya wanataka kuchukua nchi, na kiongozi wao anaitwa Zakzaky akajifanya yeye ataka kupindua nchi. Nigeria ikatoa waraka rasmi wa serikali kufuta kikundi cha ushia katika Nigeria. Kwa hiyo wewe utaka kusema mawahabi ndio wanafanya vurugu, wa mawahabi ni Boko Haramu. Mawahabi wako wapi na vitu kama hivyo? Kwa hiyo hii kuna vitu vinatafutwa, kuna watu hapa baadaye watakuja kukamatwa mmoja mmoja, mjue. Lakini kila anayemtetea Abubakar na Umar na Uthman ndio gaidi huyo, mjue. Kwa hiyo kuna mtego unatengenezwa na kutishiwa watu maisha, kwa sababu hili kundi la ushia ni mtandao mkubwa duniani, ni mtandao mkubwa wa kimataifa. Sasa halitakiwi kuguswa hili kundi kwa sababu lina mkono mkubwa sana. Lakini wahabi wanatukanwa kila siku, wanafedheheshwa kila siku. Hakuna aliyesema kwamba mdahalo huu uishe kwa sababu wanatukanwa, hawa ni Waislamu, wakae pamoja wazungumze. Mawahabi waache watukanwe, lakini Shia ndio walindwe. Kwa hiyo tuangalieni ndugu zangu, hii ni fitna. Tuswalini na kumwomba Allah ituepushie mbali, Allah tukinge nayo fitna hii. Na haswa hata sisi tunaozungumza usione kwamba twaishi kwa salama. Ukishataja hili kundi tu ujue wewe ni wanted. Na nawaambia kweli, mfahamu hivyo, kitu kama hicho muelewe. Sisi tunaongea kwa lillahi, tunataka radhi za Allah, tunawatetea masahaba, lakini kuna watu hapa roho zinawauma, watatafutwa watu mmoja mmoja, lakini hakuna neno. Kama tutakufa kwa ajili hii, basi inshallah Mwenyezi Mungu atupe shahada kwa ajili yake. Na